Mpenzi wa burudani ya kandanda na mpenzi pia mwenye uraibu mkubwa kweli kweli wa kufuatilia mchezo huu wa futiboli. Yanga wenyeji wa mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Mechi nzito kweli kweli, mechi ngumu kwa timu zote mbili, mechi ambayo inakwenda kuamua Young Africans kurejea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Na wanakwenda kwenye lango lile kupiga magoti na kumkabidhi Mwenyezi Mungu huu mchezo.
Kabisa wanajikabidhi kwa muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ama Mungu na mwenye enzi. Hawa ni mashabiki ambao wanaonekana, lakini pia bila kusahau hawa ni mashabiki waliovalia vazi maarufu kweli kweli la Kimasai, nao wakiwa wanafuatilia. Mashabiki wa Yanga wanaonekana kuwa na furaha kwenye nyoyo zao, pasi jambo ambalo hala hajalizoea. Huyu ni mwamuzi wa kati ambaye tayari amepuliza kipyenga akituarifu ya kwamba anatualika moja kwa moja kwenye matangazo haya jadidi kweli kweli, ama unaweza ukayaita matangazo Jamal. Young Africans wako nyumbani, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Na kama ambavyo inaonekana jukwaa tu, nafasi sasa Kwasi Atola,
Anamimina mtungi ndani, nafasi kwa Young Africans.
na kama ambavyo inaonekana jukwaa tu, nafasi sasa Kwasi Atola dakika
Umesimama uzuri sana walinzi, na unakuwa ni mpira wa faida. Anamimina mtungi ndani, nafasi kwa Young Africans. Umesimama uzuri sana walinzi, na unakuwa ni mpira wa faida. Zuri Zidane Ali Sereri bado anapambana. Zidane anawekwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Bado Kibabage yuko na mpira. Pacome ameizima ile. Kibabage Nixon jaza ndani kule chuma. Lilikuwa ni jambo la wakati tu kwa wananchi Young Africans. Lilikuwa ni suala la muda tu kwa wananchi Young Africans. Baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanapata hali ya tatiwishi hivi kukosekana kwa baadhi ya wachezaji Stefan Aziz Ki na Djigui Diarra, lakini wamesahau kwamba bitozi siku zote huwa hangai kwa pamba moja au mbili. Kukosekana kwao si shida kwa Yanga, kukosekana kwao si matatizo kwa Yanga. Yanga wameonekana kuwa na kiu kwelikweli ya kufunga, pata bao la kutangulia kupitia kwa mwamba kabisa Mudathir Yahya Abbas El Cholo amefanya tap-in ya viwango kweli kweli, 1-0 Ayubu Hinjo.
ilikuwa kwenye nafasi nzuri. Hii ndio ikiwaka mulika, ikizima papasa kwenye eneo zuri. Nixon Kibabage anapiga vipas, anakandamiza mpira kwenye kamba. Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo ambalo linanyanyua wananchi kwenye viti. Bao la kutangulia. Pressure ilikuwa kubwa, pressure ambayo walima zabibu wameiruhusu na kuikaribisha. Sasa wanaruhusu kamba zao kutikiswa. Mohamed Hussein Mohamed.
Ndani ya Tanzania na maeneo mengine. Firimbi ya mwamuzi wa kati inapulizwa, Esther Adalbert akipuliza kipyenga Mudathir.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.